Mungu haifanye nini? Haifi. Mbegu ya Mungu haifanye nini? Haifi. Haleluya. Ama tuongee Kiswahili ya Nairobi, mbegu ya Mungu haikufi. Bwana asifiwe. Unajua kidogo tulitembea kule chini, kafanana kidogo na Wazale, lakini sisi si Wazale. Haleluya. Sisi si Wazale wa huko. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Nataka tumwabudu Mungu kwa muda mfupi. Kaandae moyo wako. Moyo wako uwe vizuri ili ukaweze kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima, na uzima ukaweze kufikia. Hali zako zibadilike, kama ni ikaweze kufanyiwa kazi kupitia neno la Mungu. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hebu finya hiyo keyboard na uinue mikono na uambie Baba nitayarishe. Oh, satalima shekia talima zapolibasi adabash. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. Yeah. Yes, Lord. Thank you, Lord. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, yeah. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, yeah. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Thank you, Jesus. Oh, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana. Oh, oh. Mwambie Baba, tayarisha moyo wangu Bwana, nikasikie kutoka kwako. Yafungue masikio yangu ya kiroho Baba. Wacha Bwana laini zangu zikafunguka Mfalme, kwamba nisikusikie mara moja, kwamba neno lako linapopita Bwana, that I shall not hear once, but twice shall I hear you, Lord, that all power belongeth unto you, my Father, my God, that thy word have I put in a secret word and a holy place in my heart, that I shall not sin against your word. My Father, my God, neno lako Bwana nalihifadhi ndani ya moyo wangu, nalihifadhi ndani ya mawazo yangu, in the mighty name of Jesus Christ. Ninapokea Bwana kutoka kwako Mfalme katika masaa haya, in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, my God, uproot every opposition and every hindrance and confusion in the mighty name of Jesus Christ. My Father, I pray that thou may open the heavens for your glory. Leprosa kantali Messiah, open the heavens, O Jehovah Lord. Release thy divine anointing, Lord, upon thy servant now. Overturn every situation. My Father, may you charge this place with your power and your presence, O Jehovah Lord, that we are conduits, Lord, to deliver your divine will this hour. We thank you, Father, for we believe that we are equally anointed to receive of the same. In Jesus' name we pray. Every child of God, can you say amen? Let us appreciate Jesus. Let us appreciate Jesus. Hallelujah. Ninajua kwamba una nguvu. Praise the Lord. Can you tell yourself, I'm not weak. I am strong. I'm not weak. I am strong. I'm not poor. I am rich. Hallelujah. I'm not sick. I am healed. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Wow. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Shangilia Bwana Yesu Kristo kwa makofi. Patia Bwana Yesu Kristo makofi. Amen. Makofi. Praise the Lord. Ni wangapi wako na furaha mchana wa leo? Oh, imefika mchana. Praise the Lord. Usijali, hizi vyombo zilikuwa zinataka kutufanyia mambo mengine ambayo kwamba ni tabia mbaya. Asifiwe Yesu. Zinataka kutoa kwa laini, lakini Yesu ni Bwana. Lakini let me hope by Sunday zitakuwa ziko sawa. Ni speaker ngapi ziko na shida? 1, 2, 3. Praise the Lord. Mpaka imechafua hii coat, sikuwa nimejua imechafuka, lakini nitavaa tu in Jesus name. Hallelujah. Praise the Lord. Unaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo nitajaribu kuwa very brief. Hallelujah. Baba Sofi, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Usiwache huyo mzee. Huyu mzee anakuanga mzuri. Unaona huyu? Huyu macho nne huyu. Huyu. Atakuwa hapa. Itakana ujue hii ndume hii. Ni mpole sana kwangu mbaya huyu. Asifiwe. Tena wewe ni mzee mwenzetu. Unajua hiyo ndume? Hii. Majina. Anatokanga kwa kina Guardian Angel, eh? Praise the Lord. Kwa hivyo anajua kupiganiwa ni nini. Ukisikia Guardian Angel akisema kwamba atanipigania na mimi nitanyamaza kimya, mtafuta ako na ushuhuda wake. Kuna mahali huenda Mungu amempigania na akanyamaza tu kimya. Praise the Lord. Na hata wewe Mungu akupiganie na utulie unyamaze kimya kwa jina la Yesu. Ninajaribu kusema kwamba wakati mwingine si lazima ukaweze kujitetea kama vioja mahakamani. Haleluya. Wao anasema utajitetea ukiwa wapi? Haleluya. Na uzuri wa hiyo anasema tu kwamba wanasema unaweza amua kunyamaza kimya. Haleluya. And sometimes ni hivyo na Mungu akaweze kutenda kazi yake in Jesus name. Praise the Lord. Brother Jackson, ule ambao kwamba at least tuliongea na vizuri, utiifu ni kitu cha maana. Kama at least sasa hapa hudumu, usihudumu mahali pengine, hiyo ndio itaonyesha utiifu na Mungu ni mwaminifu. Anaenda prayer center Katoloni kule, na tuko na mhubiri mwingine wetu mzee wa zamani anaitwa Zakayo. Akiongea hata kama uko na stress nakwambia itaisha. Praise the Lord. Anasema kama hata huyu Kalevera ashaenda huko. Kalevera, praise God. Kama kule penye unatoka hudumu, hata hapa hudumu. Haleluya. Na si kwamba sio upendo, lakini at least tukaweze kuangalia mambo yako vipi. Lakini ile kitu naweza sema ni kwamba upendo ni kitu cha maana. Wakati ambapo shetani anaweza kushambulia mtu fulani, na hii mambo huwa nayaona sana hata katika dunia, hata katika taifa la Kenya. Unapata mwingine naye anashambulia mwingine kabisa, anamshambulia kabisa. Unaweza fikiria ni David Jesus asifiwe, anamshambulia kabisa, lakini ukiangalia maisha yake naye si mazuri. Unapata mhubiri anashambulia mwingine, mwingine anashambulia mwingine, badala ya kuweza kuhubiri Injili sasa inabadilika ni kushambuliana. Asifiwe Yesu. Tukaweze kuwa careful, kwa sababu unaposhambulia mhubiri mwingine, ndugu mwingine, dada mwingine, ni rahisi ujipate kwamba naye Mungu anamulika na anakuangalia sasa, anaanza kuhesabia makosa yako. Praise the Lord. Tukaweze kuwa na upendo. Mimi Ezekiel nikiwa nimekosea, nionyeshe upendo ili kwamba ukaweze kunirejesha. Lakini ukiamua kunizika, Biblia inasema kwamba 10 Commandments usiue, lakini wacha tuka break upgrade. Sasa ni mbaya sana, huwa anaua roho yule ambaye anaua nafsi. Ukisababisha mtu aweze kubackslide na kufe kiroho, wewe ni muuaji mbaya sana kuliko yule ambaye kwamba ameua ndugu ambaye kwamba amesimama imara katika imani, maana ile nafsi haijapotea. Bwana Yesu apewe sifa. Patia Bwana Yesu Kristo sadaka ya makofi. Amen. Hallelujah. Sasa ningependa before niingie kwa neno, happy new month. Hallelujah.
Januari imekuwaje? Collins, hii ndio inaitwanga Januari. Hallelujah. Kwa hivyo bye bye January, welcome February. Sasa nilipokuwa hapa hivi ninaomba, alafu baadaye ndio ujumbe hii. Hallelujah. Geuka nami katika kitabu cha Exodus chapter number 3 verse 4. Kama umefika sema amen. Hallelujah. Ninasikia ndanini mwangu kwamba Mungu yuko tu hapa. Hallelujah. Na amekusudia kutenda jambo kwa ajili ya mtu, hata wewe ambaye unayetazama kwa YouTube, kwa Facebook account. Kwa hivyo kwa haraka kabisa, our YouTube is End Time Revelation Church Kangemi, End Time Revelation Church Kangemi. Utatufuata pale, mahubiri yako pale na hata mafundisho. Kuna nyimbo za sifa, kuna kikundi cha sifa na maabudu. Ukifuatilia pale utabarikiwa. Kwa hivyo kindly subscribe if it's your first time, share to many friends as possible and like, and you can drop a comment. Tuko pale tutaweza kukusikiza. Our Facebook accounts ni Ezekiel Andati. Utatupata kwa Facebook accounts Ezekiel Andati, Olunga Ezekiel and Olunga Andati. Kwa hivyo ukifuatilia pale utapata mahubiri yako pale, sifa na hata maabudu. Kuna mahali kwa Facebook huwa imeandikwa Reels, REELS. Hebu kliki pale utapata kuna mahubiri pale ambao kwamba yatakusaidia in Jesus name. Kwa hivyo hapo you can like, comment and even share to your friends, WhatsApp and even groups, ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Kitabu ni Kutoka sura yake ni ya 3 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema kwamba so when the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. Praise the Lord. Ningependa kwamba ukaweze kuyaleta mawazo yako hapa, labda pengine kule nyumbani mwezi umeanza, ujui renti utalipa namna gani, na kulikuwa na shida kazini, na kuambia kwamba Yesu akiwa enzini mambo ni sawasawa. Ambia jirani yako, Yesu akiwa enzini mambo ni sawasawa. Praise the Lord. Usikae kama unataka kufa kesho, wewe ukufi. Hallelujah. Mungu anakuja. Hallelujah. God is coming in your situation in Jesus name. Usimwache. Wakati wa Bwana unapofika itaweza kueleweka. Topic mchana wa leo ni the second time. Ambia jirani yako the second time. Habari ambayo kwamba nataka kuleta ni kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Bwana Musa, na huyo Musa jina lake hakuweza kupewa na mtu mwingine yeyote, alipewa na watu ambao kwamba hawamjui Mungu, lakini hilo jina lilikuwa na nguvu na mamlaka, na hilo jina liliweza kuwa na ushupavu ama ushujaa, na kupitia kwa hilo jina mambo yaliweza kutendeka. Kwa hivyo wakati ikawa wakati ambapo kwamba watoto wa kiume wanauawa, naye mama wa Musa akatengeneza kisafina, akaweza kuweka kitoto ambacho ni handsome, akaweza kuweka katika River Nile, lakini roho yake kuna imani inayosema tu kwamba hapana, huyu mtoto hatakufa.
lakini ataishi. Praise the Lord. Ninasimama katika madhabahu haya na kuambia mtu kwamba watoto wa wengine wamekuwa wakikufa, lakini wako hatakufa in Jesus name. Hallelujah. Ninatangaza kwamba katika jamii yako hakutakufa mtu in Jesus name. There will be no premature death in Jesus name. Praise the Lord. Mtoto wa wengine walikufa, lakini mtoto wa mama huyu, mama ya Musa, alijua kwamba imani yake ilisema kwamba Musa hatakufa. Praise the Lord. Moses will not die but shall live. Binti akaenda River Nile. Sana sana jua ikiwa hivi anaenda kuoga maji ya mtoni. Wangapi washaoga maji ya mtoni? Unaenda huko tu eh. Haleluya. Leo naambia kwamba ukienda mtoni usiende na sabuni ambayo inanukia sana, itavutia nyoka. Eh? Praise the Lord. Akaona kitu kikamvutia katika hali ya kumvutia, na akasongelea na akapata kisafina kimetengenezwa vizuri. Alipofungua akapata kuna mtoto mhandsome, na akachukua na akaleta nyumbani. Anapoleta nyumbani, kumbe anapatia mama yake Musa mwenyewe. Praise the Mama ya Musa amenyamaza, lakini anajua kwamba ni mimi niliyotengeneza hicho kisafina. Haleluya. Basi mama ya Musa anambreastfeed, anamshughulikia kabisa kwa sababu ni mtoto wake, lakini ikawa ni siri. Miaka ikasonga songa, Musa akawa strong, akabalee, sauti ikaweza, yani bass, ako na nguvu, lakini analindwa kama mtoto wa Farao. Praise the Lord. Ikafika wakati ambapo kwamba anakuambia DNA, DNA, DNA. Wewe ukiwa na DNA ya Yesu, hata kama uko kwa shida, mahali ambapo unaenda na kuambia utalipuka tu, kama yule mhubiri nilisema juzi last Sunday. Yaani huwezi funikia Yesu, wewe inafika mahali unachemka tu, unataka kulipuka. Haleluya! Yesu anaponya, Yesu anaweza. Haleluya! Kwa hivyo wakina Petero, wakati Sauli alikuwa anawatesa tesa, walikuwa wanatorokea kila sehemu, kila sehemu, lakini mahali ambapo walienda walihubiri injili ya Bwana Yesu Kristo. Ni nani anajua the mystery ya mapera kusambazwa katika nchi ya Afrika, Kenya? Kuna wale wanajua hiyo, sitasema. Pastor Isaac anajua. Haleluya. Ni nani ashaipanda mpera kwa? Kuna mtu Morgan, kwenu kuna mipera ushaipanda? Alafu yeah, hiyo ndio mystery sasa. Unaweza kuwa ulipanda lakini hujui ulikuwa unapanda. Haleluya. Tena unapanda na mbolea na zinatoka tu nyingi. Praise the Lord. Sasa kuna shida nyingine, wale ambao kwamba at least wako na ufahamu wameelewa kile ambacho nasema. Lakini anyway, mpera ziliweza kupandwa kabisa. Kuna ile mipera ya chumvi, kuna ile mpera ya, kuna ile mapera ya kizungu eh. Kuna mapera ya kizungu unapata iko white au brown. Hallelujah. Kuna mengine yako red lakini tamu. Praise the Lord. Aha, ninasema hivyo kwa sababu injili ilibidi ikaweze kuendelea. Jaluo akaimba na akasema, injili nyakayar, injili nyakayar, injili nyakayar, injili teko ma Jehova. Praise the Lord. Wale wako hapa wanaelewa, hata kama naharibu lakini kuna sura yao. Praise the Lord. Lazima injili ikaweze kuenea na itaenea kwa njia mbalimbali. Wakaeneza injili na ikaenea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Musa akaona Misri na Mwisraeli wanapigana, na akapiga yule Misri na akaua, akaweka kwa mchanga. Hajaambia yeyote, hata kuambia mama, maana hajui kama yule mwenye alikuwa anamlea ni mama yake. Haya, Biblia inasema kwamba the following day akapata Mwisraeli na Mwisraeli wanalumbana tena, akawa anawarekebisha akasema, brothers, what you are doing is not good. Akasema kwamba unataka kutuua jinsi vile uliua yule Misri. Hiyo kitu ikamshtua, na ile kumshtua Musa naye ni nani?
Alitoroka maana aliogopa kifo. Praise the Lord. Kuna mambo Mungu anafanya katika maisha inaweza kuonekana ni mbaya, lakini God is in it. Praise the Lord. Musa anatoka, anatoroka akiwa na 40 years. Kuna watu wanasema life begins at 40. Hiyo fourth floor. Sasa Musa anaenda college, anaenda training. Ametembea muda mrefu hajakunywa maji. Lakini ile tabia ya leadership iko ndani mwake. Akaona wale mabinti wa Jethro wanasumbuliwa sumbuliwa, lakini Musa ako muscular, amekula ako sawa. Aliwasaidia. Ametoroka asiwawe, lakini penye anaenda hiyo tabia haijatoka. Haleluya. Hiyo tabia ya leadership haijatoka, ya kutetea wengine. Kuna watu wengine wanasikianga ni mtetezi wa wanyonge. Akaenda huko akatetea mabinti, maji ikachotwa, ABCD hiyo story ikatendeka. Sasa baba anauliza kwamba na mbona mmekuja nyumbani mapema? Hawa mabinti wakasema kulikuwa na Misri. Walimuita Misri. Haleluya. Kumbe hawakujua kwamba Musa sio Misri. Aliishi kule lakini sio Misri. Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba unaishi katika dunia hii lakini wewe si wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Duniani sio kwetu, kwetu ni kule mbinguni. Kwako, kwako Bwana, nikiishi nitapewa furaha nyingi. Ukiingia ufalme wa mbinguni hautaitishwa rent. Praise the Lord. Lord ataangalia leo ni tarehe ngapi. Ukinisumbua sumbua kuhusu rent, hii mwezi utahama. Unakuwa na furaha nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa akaendelea kule, anakuwa mwaminifu. He is a shepherd. Yeye ni mchungaji. Before sasa arudishwe kuwa mchungaji wa Waisraeli, ako kwa training for 40 years. Praise the Lord. Naye Mungu amenyamaza, hamwambii chochote. Yeye ni mnyenyekevu, amevaa kala. Lakini Mungu alipojua kwamba training imefika mwisho, uwepo wake ukawa katika kichaka, na hiyo kichaka ukawa na moto, na sauti ikatokelezea, Moses, Moses. Naye Musa akaweza kugeuka ili akaweze kutazama ni nini kinachotendeka. Alipotazama, there is something strange ambacho kwamba aliona. Moto inawaka na inachoma, lakini the forest is not being consumed by that fire. Naye Mungu akamwambia kwamba toa viatu zako. Rose Muhando alisema hizo viatu zivue. Haleluya. Viatu za masengenyo vua. Viatu za nyumba ndogo vua. Praise the Lord. Viatu za uongo ndogo ndogo na kubwa kubwa vua. Sasa hapo Musa alikuwa anaingia kwa exam room. Na hiyo mtihani haikuwa rahisi. Kwa exam yoyote ile, question number 1, student akianguka ni bure kabisa. Maana inakuanga mboga. Sasa nashindwanga ugali naye kwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Musa akashinda ule mtihani ile wakati Mungu alimwambia kwamba mimi Mungu ninasema mahali ambapo uko sasa hivi pamefanyika kuwa patakatifu. Hapo ni mahali ambapo Musa alikuwa anaenda kila mara. Mbona sasa inaitwa patakatifu na Musa amepitia pale? Because of the glory and the presence of God. Kumaanisha kwamba hapa hivi from now nimechukua usukani. I've taken control. Now you have to obey. Sasa Musa aliweza kutoa viatu. Viatu iko na symbolic value. Ile mamlaka yako, cheo chako. Unaweza kuwa mwanaume husband kwa nyumba yako, lakini ukiwa mbele za Bwana, ondoa hizo zote. Daudi alitambua hivi, hata kama alikuwa mfalme, akienda mbele za Mungu, Hiyo mavazi ya kifalme anaondoa, anavaa magunia, anajipaka jivu. Wanasemaga kwamba we lay our crowns down to worship you. Asifiwe Yesu. Sasa hapo Musa, Mungu akaongea ongea naye, kuna mitihani zingine Musa akaanguka, lakini sasa at last Mungu hajawahi shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukakuwa na mambo inaitwa practical. Alafu Musa akakubali kurudi. Ndio maana ninasema hey, angekuwa mtu mwingine angesema tu tamu. Asifiwe Yesu. Lakini topic the second time ninasema hivi, mara ya kwanza Musa alikuwa Misri, alikuwa mtiifu kwa Wamisri, alitembea kwa Wamisri na Waisraeli, akajaribu kwa njia yake jinsi vile alivyokuwa anajua kwa Wamisri na Waisraeli. Mara ya kwanza akajaribu na akaonekana ni kama anafanikiwa. Alipojaribu na kuendelea, kumbe kila alichofanya kinamhukumu. Haleluya! Usiwahi kufanya kitu kando na mapenzi ya Bwana, hata kama inaonekana ni nzuri na Mungu hajaweka signature, ni danger. Haleluya! Yesu akiweka signature mambo yatakuwa sawa, lakini vizuri ukaweza kuuliza, kweli kila ambacho ninafanya Mungu ameweka signature? Kwa hivyo Musa alijua kwamba kile nilifanya kwamba Mungu hajaweka signature. Mara ya pili sasa anajaribu cancel Waisraeli, wakamwambia kwamba unataka utuangamiza jinsi uliangamiza yule Misri. Akaogopa. Praise the Lord. Musa alijaribu kivyake, maana alijua kwamba yeye sio Misri, na baadaye akaogopa kwa kile ambacho kwamba angeweza kufanyiwa. Kwa hivyo sasa akatorokea kule kwa father in law. Hakujua kwamba atakuwa father in law for 40 years. Ilipofika 80 years, Mungu anamwambia kwamba return. Hallelujah. Ambia yule aliye karibu na wewe kwamba return. Asifiwe Yesu. Kuna mahali ambapo kwamba Mungu anahitaji ukaweze kukua. Ni vizuri ukaweze kujiuliza, mahali ambapo niko ndio penye Mungu anataka. Kila ambacho ninafanya, je, Mungu anataka? Haleluya. Naye Musa akaambiwa kwamba rudi. Kuna wimbo inasema, nikikumbuka umbali umenitoa napiga magoti kukuabudu. Lakini kwa Musa alipokumbuka jinsi vile yule Mwisraeli walisema kwamba unataka kutuua kama vile akaogopa. Praise the Lord. Hakutaka kurudi, akaanza kubishana na Mungu. Na Mungu akafanya sarakazi zake, sarakazi zake. Na Mungu akamwambia, I will make you like a god before Pharaoh. Na Musa akakubali kwenda. Kwa sababu ya wakati I will not explain much, lakini Musa hakuwa ametairiwa. Anaanza safari lakini mambo ilitendeka, lakini akatairiwa before afike Egypt. Alikuwa ametairiwa. Hallelujah. Uliza yule aliye karibu na wewe, umetairiwa? Muulize, unaogopa? Asifiwe. Haya, na Kiswahili nasema vizuri kutairiwa ama unasema kutairishwa? Alikuwa tayari. Umetairiwa. Mungu alijua kwamba Musa kuna upungufu fulani alipokuwa Misri. Sisemi ile kutairiwa ya kawaida tu vile tunaelewa, kuandaliwa, usikuwe na lawama. Kwa hivyo sasa ikabidi Musa akaweza kutairiwa. Anapoenda huko, ametoka from one level to another. By the way, kijana anapotairiwa anatoka from one stage to another, anaenda kwa teenager. Sasa akitairiwa anajua kwamba at least wazazi wako na security. Hallelujah. Kitambo tulikuwa tunatukanana lakini sitaki kuingia pale. Asifiwe. Yaani kuna dharau hiyo. Hata Daudi mwenyewe alijua hii mambo. Yaani Goliath ametesa Waisraeli. Na Daudi akatambua kwamba Goliath hajatairiwa na akasema, who is this uncircumcised Philistine? Kwamba akaweze kutesa watu wa Mungu. Hebu angalia jinsi vile atuliza hata hiyo ilikuwa inadharauliwa.
Yaani anatesa tesa watu na hata hayuko tayari. Mimi nimekuwa na Mungu hapa kwa msitu, nimeua simba. Na sikutumia bunduki, nilishika tu hivi na nikararua. Dubu nikararua. Hata kama baba yangu hajui, lakini mimi najua. Ambia jirani yako, tembea na Yesu. Ukijua kutembea na Yesu Kristo, hata kama jirani yako hajui, nakuambia kwamba wewe ni mshindi. Praise the Lord. Sasa in short ni kwamba Musa alienda, na alipoenda, geuka nami katika kitabu cha Exodus chapter number 4. Exodus chapter number 4. Chapter number 4, verse 18. Kuendelea. So Moses went and returned to Jethro, his father-in-law, and said to him, "Please let me go and return to my brethren who are in Egypt and see whether they are still alive." And Jethro said to Moses, "Go in peace." Baraka ya mzazi. Go in peace. Verse 19. Now the Lord said to Moses in Midian, "Go, return to Egypt, for all the men who sought your life are dead." Musa, enda, kwa sababu wale waliotaka kukuangamiza hawako tena. Haleluya. Biblia inasema kwamba wale waliotaka kukuangamiza hawako tena. Je, Biblia yangu inakosea inaposema hivyo? Lakini la, kile ambacho kiko ni kwamba ni Farao alitaka kumwangamiza, na akiwa Farao ni mfalme, anaweza kulazimisha jeshi lake likaweze kumfuata Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamwambia kwamba sasa imefika masaa, enda. In other words ni kwamba wakati ambapo ulikuwa unatorokea kule katika jangwa, mimi nilikuwa nakutazama, maana macho yangu yanatazama vizuri. Ewe Musa, nilikuona ulipotembea na ukachoka, kutembea ilikuwa shida, ulihitaji maji, haukuweza kupata maji, na ukafikia wale wana wa Jethro. Nilikuwa nakuona, hata kama sikusema kitu, mimi Mungu nilikuwa naona. Lakini kwa hiyo safari, I was in the midst, I was with you, I had a plan, although singeweza kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na mtu mchana wa leo, kuna hali ambazo kwamba unapitia, ndio kwamba uko connected na Mungu. Hizo hali ambazo unapitia inawezaonekana kwamba sio nzuri, lakini vyema ukaweze kujua kwamba Mungu akiwa pamoja na wewe, kila ambacho alikusudia katika maisha yako itatendeka in Jesus name. Guza jirani yako umwambie kwamba mpango wa Mungu kwa maisha yako utatimia. Hata shetani apende asipende, itatimia in Jesus name. Praise the Lord. And sometimes God seems to be silent. There are things you need to do when God is silent. Hawa waimbaji wananibariki sana. Kila akaimba usinyamaze kimya. Lakini hata ukiambia Mungu usinyamaze kimya, kama haijafika wakati wa Mungu kuongea, anaangalia anasema, "Yes. Yes, nimetulia," but he is watching you. Hallelujah. God is watching you. Kuna wimbo inasema from a distance. Hallelujah. He is watching you. Wakati ambapo hauna pesa, ni nini ambacho kwamba unanena kutoka kwa kinywa chako from the heart? Ukisema kwamba Bwana atakuja, God will come. Hallelujah. Ukisema kwamba I'm finished, nimefika mwisho, na kweli unaweza kuwa umefika mwisho. Ukisema ninaona nikienda nyumbani mambo imeharibika, unaweza enda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. But remember, sometimes God may seem that he is very far, but from a distance, macho yake yako very sharp kuliko ya eagle. He is watching you. Bwana Yesu asifiwe. Musa akatazamwa hivyo, alafu baadaye sasa ikafika masaa ambao kwamba ilibidi atairiwe. In other words, Musa, uko tayari? Wakina Farao hawajatairiwa licha kwamba wako na miungu wengi. Sasa ninakutuma na mbele za Farao, I'll make you like a god. Hiyo verse 19 nasema, now the Lord said to Moses in Midian, "Go, return to Egypt, for all the men who sought your life are dead." Yesu alipohamia kule Misri, Baada ya kifo cha Herode, ujumbe ilikuja kwamba rudini kwa sababu adui wa mtoto hayuko tena. Praise the Lord. What you need to do is to be in line with God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule aliimba akasema, sina hofu, sina shaka, kesho yangu Bwana anashughulika. Praise the Lord. Usisumbuke na mambo ya kesho. Morgan akatuhubiria, tomorrow will take care of itself. You need to align with God. Kuna mhubiri mmoja ambaye sitataja jina, akawa amepanda ndege anaenda kuhubiri mahali na kukakuwa na mawimbi kwa ndege. Sasa watu wanatetemeka, alafu baadaye sasa hakushtuka na akatengeneza kiti na akalala. Watu wanamuuliza, kwani haushtuki na hii? Akamwambia kwamba Mungu alijua kwamba naenda huko, naenda kufanya kazi. Kwa hivyo hakuna kitu inaweza kutendeka. Praise the Lord. So inue imani yako kwa njia kama hiyo. Waisraeli wakitoka Misri wanaelekea Canaan, kuna kitu ambacho Mungu aliwaficha. Wanasema kuna 3 pros. P R O, promise, problem, provision. Hii ya katikati ilifichwa. Mungu hakuambia kwamba hata mnapoenda hakuna daraja. Kuna mahali unafika hakuna daraja. Mnapoenda kutakuwa na jangwa. Mnapoenda mtakutana na maadui. Aliambia kwamba let my people go. Wakaanza safari. Lakini kwa hiyo safari kuna mambo yalikuwa yanawakumba. Wakafika mahali kuna maji ambayo kwamba bitter water, Mara, mahali inaitwa Mara. Maji ilikuwa chungu. Hivyo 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 hivyo, lakini Mungu alikuwa anawapatia suluhisho. Alikuwa ameweka katika training camp that as you follow Jesus, you need to learn from him. Asifiwe Yesu. Sasa huyu Mungu akiitwa Jehovah Jireh anakuwa hivyo ni kwa sababu ulikuwa na hitaji na hakuna mtu ambaye aliingilia, lakini sasa naye Mungu akaonekana Jehovah Jireh. Kwa hiyo mgonjwa, madaktari wameshindwa kabisa, alafu baadaye sasa Mungu anakuja anaitwa Jehovah Rapha. Katika hali ya kudharauliwa, kwamba kila mmoja roho ya rejection na nini na nini, mtu akikuona anaona ni kama mavi, alafu baadaye sasa anakuwa the Lord my banner, Jehovah Nisi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuheshimisha. Haya mambo yote Mungu ako na uwezo wa kuweza kutenda. Praise the Lord. Sasa ikafika wakati ambapo Biblia inasema kwamba, and the Lord said to Moses, when you go back to Egypt, see that you do all these wonders before Pharaoh, which I have put in your hand, but I will harden his heart so that I will not let the people, so that you will not let the people go. 22. Then you shall say to Pharaoh, thus says the Lord, Israel is my son, my firstborn. Israel is my son, my firstborn. Verse 23. So I say to you, let my son go, that he may serve me. But if you refuse to let him go, indeed, I'll kill your son, your firstborn. Israel is my son. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, the sons of God. Huwa nafurahia wakati ambapo mbingu limekubali na mbingu limekubali kuweza kutetea mtu. Haleluya. Ninatangaza leo hii katika maisha yako umeteseka kwa muda ulio mrefu, mbingu likaweze kukubali kukutetea wewe, iwe ni maeneo ya kazi, iwe ni kule ambako zaliwa, mbingu likaweze kukubali kukutetea wewe. Haleluya. And that is why God is the King of Kings. Haleluya. Anaposema amesema. Hata kama kuna njaa, na aseme kwamba tomorrow time like this your life shall change, na kuambia kwamba atatumia methodi yake. Si lazima kuambia kila kitu vile atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Naye Musa akaweza kwenda. Farao yule mwingine kijana akawa haelewi, lakini Musa akasema kwamba the I am is saying, Let my son go, let my son go, let my son go, that he may serve me. Hallelujah. Hiyo inanikumbusha kitu kimoja, inanikumbusha kuhusu mwanapunda ambaye kwamba kila mara amefungwa kwenye mti. Lakini Yesu alipokuwa anaelekea kule Jerusalem, akatuma wanafunzi wake akamwambia kwamba nendeni katika kijiji ambacho kwamba kinawakabili, mtamkuta mwanapunda amefungwa kwa mti kando ya barabara, mfungueni mkamlete. Na ikiwa kama kuna mtu atakuwa na shida, mwambie Bwana ako na haja naye. Bwana Yesu asifiwe. I speak and declare to somebody today kwamba Bwana Mungu ako na haja na wewe Godi, Bwana Mungu ako na haja na wewe Mercy, Bwana Mungu ako na haja na wewe Collins, in Jesus name. Praise the Lord. Akiwa na haja na wewe, hakuna kile kitakachokuzuia. Yani, when Jesus says yes, even Peter cannot say no. Wakati Yesu alisema acheni watoto waje kwangu, wakina Petero waliruhusu. The blind man Bartimaeus, Yesu aliposema kwamba come, wale waliompinga wakamcomfort, wakamwambia kwamba be of good courage, he is calling you. Praise the Lord. I speak and declare a favor upon your life even today. May you receive that favor in Jesus' name. Pokea kibali katika jina la Yesu. Hallelujah. Musa akafanya, akafika kule, kulikuwa na ugumu na pingamizi, lakini naye Musa alikuwa ameambiwa, but I will harden Pharaoh's heart. Mara nyingi kuna tabia wachawi hawakufi haraka. Hebu fuatilia kwenu, wachawi wanakufa haraka. Kuna mwingine hapa ako na miaka wachana na yeye. Kama Mungu anataka kumchukua kumpeleka nyumbani, upendo wa Mungu. Kona alisema upendo wa Yesu anizunguka. Mungu hapendi mtu akikufa katika dhambi. Na wachawi before akufe wao wanaona vitu, wengine wanaona moto. Nafikiria kwamba atakufa kesho, lakini tena amerudi amepata nguvu. Ameona moto, ameona mapepo, lakini kuna zile mioyo tu za kupotea. Anakuamilia tu kwa vitu zake. Praise the Lord. Yeah. Kwa hivyo God is faithful. Pharaoh akawa na roho ngumu. Lakini remember this, it was a plan of God kwamba nitaruhusu mapigo haya yakaweza kutendeka katika nchi ya Misri. Naye Mungu akathreaten, kama my son hamtamwachilia, my son ni Israel, uzao wa Yakobo, kama hamtamwachilia akanitumikie, basi I'll kill your firstborn. Remember, Biblia yangu inasema in plural, your firstborn. Lakini ukiendelea kusoma, kwa sababu ya muda sitaki nikaweze kwenda sana, unapata ya kwamba ilifika wakati ile pigo la mwisho, firstborn katika nyumba ya mfalme akafa, ambaye ni wa kijana mvulana. Hata kama kuna bedbug ambao kwamba ilizaliwa kwanza, kwambia ilikufa. Hata panya. Hapa ndio kuna panya ambazo ni kubwa kubwa. Tulikuwa tunasikia kwamba fulani amekonda kama panya ya kanisa. Praise the Lord. Hiyo msemo ni mbaya. Kama ni wahenga waliweka hao wamekosea. Which means kwani watu wa kanisa hawawezi kupeana chakula. Lakini panya, ukiona panya pia utapata ni kubwa kama sungura. Praise the Lord. Hiyo area unaweza shangaa. Ukitaka ujue, anza kuja kwa mikesha hivyo hivyo, utulie. Wakati mwingine unakuja kwa maombi wakati ambapo sio wengi, maana inaogopa wengi. Utaziona, utashangaa. Utashangaa zinashiba nini. Praise the Lord. Kwa hivyo walikufa firstborns, hata wa ng'ombe, wa punda, na wote. Yaani Mungu anajua kunyenyekesha. Kama kuna mtu anakusumbua, waganga na wachawi, na haijatendeka, kuna kile Mungu anafanya tu, lakini itafika wakati Mungu atanyenyekesha hao. Sasa ilipofika wakati wa Waisraeli kuondoka Misri, ni Farao mwenyewe ndiye alikuja mapema kabisa. I think alipiga magoti.
Tokeni, tokeni nyinyi wote, ondokeni mkaweze kuabudu Bwana Mungu wenu, na pia mniombee mimi. Haleluya. Mniombee mimi. Mungu anajua kunyenyekesha. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja. Ninataka kusema hivi. Bwana Mungu amekusudia kurestore. Nini ambacho kwamba anajifundisha mahali hapa? God has planned to restore kile ambacho kwamba kimepotea katika maisha ya mtu. Kunaenda kuwa na urejesho, urejesho wa afya, urejesho wa kazi, urejesho wa fedha, urejesho wa maisha ya kiroho. Uliteremka ukaa kwamba umekuwa katika vifungo, yaani zile vifungo hata ujielewi kama umeokoka ama hujaokoka. Unaomba lakini sasa ile maombi ni kama inagonga ukuta. Leo hii ninaposimama katika madhabahu haya, Bwana Mungu anaenda kuachilia urejesho fulani. Haleluya. Jambo lingine, Mungu anaenda kuachilia favor mahali ambapo kwamba haukuwa umekubalika, nenda ukakubalike in Jesus name. Praise the Lord. Mimi nilipendwa kwa jamii, kwa ndugu zangu wote. Hata wakuja waambieni tu wanajua. Sasa nilikuwa napendwa na wazazi mpaka nilikuwa naambia this is not fair. Haleluya. Yaani unapata favor ingine mpaka sasa unaona hapana. Hii mapendeleo yamezidi. Nigeria ndio wanasema kwamba this is too much. Hallelujah. Wanabarikiwa wanasema, ah, God, this is too much. Hey. Kama ni too much si ukatae. This is too much. Oh. Hallelujah. Achilie kibali katika maisha yako. Kitu kingine ambacho najifundisha ni kwamba hope. Unalo tumaini tena. Waisraeli walipopitia katika mateso na hali nyingi, waliona ni kama Mungu amewasahau. Kianda alisema Israeli zamani waliteseka sana. Ukiendelea unapata kwamba macho yao ilikuwa machozi. Tumesikia wimbo panguza machozi, panguza macho ili uone mbele. Unajua ukiwa na machozi nyingi hata huwezi ona vizuri. Wengine wanalia mpaka hata sio machozi peke yake. Kuna vitu zingine huwa zinateremka kutoka hapo. Usielewe. Nikiongea na watoto naambianga kwamba hey, panguza hiyo blue band. Praise the Lord. Sijali, sijali, pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu ukiwa katika hali ambayo kwamba uko kwa vifungo na uko katika kilio, unaweza kukata tamaa ufikirie kwamba Mungu hatakuja. Hata kama hao watu walikuwa wasomi na kukumbuka kwamba Mungu alisema after 400 years Mungu atakuja, lakini mateso yanafanya mpaka akaweza kuvunjika moyo. Haleluya. Huyu ni Mungu mwenye alisema kwamba nitapata gari, nitanunua shamba. Huyu ndio Mungu alisema kwamba nitasafiri niende ng'ambo. Huyu ndio Mungu alisema kwamba nitapata kazi nzuri. Yuko wapi huyu Mungu? Praise the Lord. Walikuwa wamefika hiyo kiwango. Maana wanapokumbuka hawakumbuki umbali ambao kwamba Mungu aliwatoa. Hawakumbuki mahali ambapo Mungu aliwatoa, lakini wanakumbuka kwamba jana walipigwa mijeledi. Jana walitukanwa. Wamelala late, tena wanaamka mapema. Wanakumbuka jinsi vile kutakuwa na mateso. Sasa kukakuwa na kilio. Kumbe hicho kilio kinafika kwa Mungu. Na kinapofika kwa Mungu, naye Mungu anaamua kuweza kumuita Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza mchana wa leo, Mungu akaweze kutumanisha Musa atakayeweza kuwa suluhisho katika maisha yako. Mimi sijui ni hali gani ambayo kwamba unapitia ndani, lakini inawezekana Mungu akaweze kutumanisha Musa. Wale waliokuwa pale labda hawakumjua Musa, maana miaka 40 ilikuwa imepita. Waisraeli wengine walikuwa wamekufa kwa sababu ya kupewa chakula kidogo na kufanyishwa kazi nyingi, wakawa wamekufa hawana urithi, wamlilie nani? Washakufa. Lakini wale waliokuwa wanaendelea walishindwa kuomba, lakini katika ile hali wakawa wanalia, ni nani atakayeweza kututetea? Bwana Yesu asifiwe. Kilio kikaweza kumfikia Mungu, naye Mungu akamtuma Musa. Musa atapinga namna gani hata kama kuna udhaifu? Moses, you must go. Ninasema hivyo kwa sababu Kuna divine connectors ambao kwamba hawakujua kwamba wanastahili wawe connected kwako, lakini jinsi vile ninavyosema sasa hivi, God is making way. Mungu anaenda kutuma Musa kwa ajili ya maisha ya mtu ili kwamba maisha yako yakaweze kubadilika. Umeota ndoto na hizo ndoto zilikuwa nzuri, lakini imechukua muda, ni kama imechelewa, you're almost giving up. Naye Musa, may Moses come your way to give you hope. Hallelujah. To give you a future, to give you what God has said. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uishi maisha unto the fullest, unto the fullest, unto the fullest. Isaka naye baba yake alikuwa amechimba visima, lakini maadui wakawa wameziba zile visima kwa sababu ya wivu. Genesis chapter number 26. Kwa sababu ya wivu. Kuna wale ambao kwamba hawakutakii mazuri. Ukinunua nguo nzuri hawafurahii, wanajiuliza maswali. Nani huyu sasa anataka kutuonyesha nini? Mambo mengi. Ukijaribu kudevelop, kuna wale ambao kwamba hawakutakii mazuri, haujakosea mtu, lakini wanakutakia mabaya tu. Sasa Isaka alikuwa amekosa nini? Isaka alikuwa amekosa nini ili kwamba wakaweze kuziba zile visima ambazo kwamba baba alikuwa amechimba? Praise the Lord. Sababu ya wivu, wasiotaka uendelee wakaziba. Ninatangaza kwamba kama Mungu yuko pamoja na wewe, zile cistern, zile visima zitachimbuliwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na matarajio yaliyo mazuri katika maisha yako, lakini ikafika mahali mtu fulani akaweza kuleta vitina, mambo yako yakaweza kufungwa na wewe haukuweza kujua. Na kuambia kwamba Mungu ambaye anaishi yuko na uwezo wa kutenda jambo in Jesus name. Kama unaamini sema amen. Wakati fulani nilikuwa bado ninafanya kazi, na nikifanya kazi nilikuwa najitolea kiroho safi. Ikafika wakati ambapo kwamba nikaweze kupewa promotion, lakini kukawa na mmoja ambaye aliweza kuficha file, lakini nashukuru Mungu, kukawa na mwingine akaniletea ripoti kwamba barua ziko ofisini kwamba ukaweze kupata promotion. Mimi ninangojea kwamba nikaweze kupewa promotion, lakini ikaweza kuchelewa. Mwingine akaniletea ripoti akasema fulani hako na nini na wewe, mbona alifanya hivyo? Niliumia ndanini mwangu, maana promotion haikuji peke yake. Promotion kunakuwa na salary increment. Hallelujah. Nikaumia ndanini mwangu, mimi nimeokoka, nikasema mtetezi wangu anaishi. Hata kama huyo ako related na ako na cheo na amenifinyilia, mtetezi anaishi. Praise the Lord. Naye Mungu alikuja na akanitendea na akanifanyishia makubwa kuliko ile promotion ambayo kwamba ningepewa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni Mungu wa wanyonge. Wewe uko mnyonge, hauna mtetezi, lakini Mungu akishuka ako na uwezo wa kuweza kutetea wewe. Na yule aliyefunga na kunizuia kwamba nisipewe promotion akaachiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Isaka hakujua kupigana. Kisima kinachimbwa, kunakuwa na ugomvi, inafunikwa. Isaka anasonga, ngine inachimbuliwa, wanazika, inafunikwa. Akaendelea hivyo hivyo. Genesis chapter number 26 verse 18. 26 verse 18. Biblia inasema hivi, verse 18. And I read, and Isaac dug again the wells of water which they had dug in the days of Abraham, his father, for the Philistine had stopped them up after the death of Abraham. Wamisri waliwazuia. Nilikuwa nasomea ujombani. Mamangu alitaka nisomee ujombani. Najua nikiwa class 2 kuna kitu deputy headmaster alifanya na baba akakasirika na huyo mwalimu akashikwa.
Guess 8 months. Sasa kila mwalimu angekuja kwa hiyo shule anaambiwa kwamba huyu alifunga mwalimu. Kwa hivyo sikuwa anapigwa. Na mama akaona kwamba huyu kiendelea hivi hata perform vizuri. Akabadilisha shule nikiwa class 5. Nikaenda kusomea Ujombani. Nilipoenda Ujombani nikapendwa tu. Unajua favor ya Mungu ikiwa juu yako tu unapendwa tu bure. Nilipenda ukulima, nikafanya hiyo mambo ya fish pond, nikafuga sungura, zile ndege zinakaa kama njiwa. Nilikuwa napenda hivyo. Nimetoka tu shule nikiwa primary. Kidogo tu sasa nimekuja kuangalia sasa samaki. Unajua hiyo jioni vile wanakula, wanatembea kwa maji, ilikuwanga furaha yangu. Nikasikia my cousin hakujua penye nilikuwa nimesimama, aliongea vibaya na niliumia. Asifiwe. Ni nani hajawahi kuumia ndani ya roho? Niliumia tu aende kwao sijui nini. Na unajua wakati mama alikuwa amekufa, mama alikufa 91. Nilisikia vibaya. Niliumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku revenge, sikupigana. Lakini miaka ikasonga ikasonga, huyo kazini yangu akaoleka sio mbali na kwetu. Lakini maisha yake hayajakuwa mazuri. Alizaa watoto. Unajua wanasema kwamba tujaze dunia sio kujaza nyumba. Ana watoto 10 bwana. Sema 10. Bwana Yesu asifiwe. Sifurahi kwamba ako hivyo, lakini sasa at least nilihuzunika. Unajua nilikuwa kule naishi na nyanya yangu. Lakini kile kitu aliongea, mambo mengine akaongeza, of which sikuweza kufanya. Niliumia kama mwanadamu. Lakini nikimwangalia akipitia kwa mateso nasema tu kwamba Mungu nisamehe. Praise the Lord. Sasa Isaka nyakati zile hajanyang'anya mtu kitu. Yeye ako kwa visima za baba yake ile urithi. Lakini Wamisri hawataki wenye wivu. Wanapoziba anasonga mahali pengine, anachimba ingine. Wanasikia habari kwamba anaendelea. Wanaleta shida tena na wacha. Asemangi kwamba let me consult my lawyer. Yeye anawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaambia mtu mchana wa leo, Mungu anakuja. Mungu anakuja kutetea mtu leo hii. Wewe ambaye kwamba unaonekana umekuwa mnyonge, Mungu anakuja. Aha. Mungu anakuja. Verse 32. Biblia inasema hivi: And it came to pass the same day that Isaac's servants came and told him about the well which they had dug and said to him, we have found water. So he called it Sheba. Therefore, the name of the city is Beersheba to this day. Bwana Yesu asifiwe. Beersheba meaning the way of oath. The way of oath. Ilipochimbwa hakukuwa na quarrel tena. No quarrel. Hakukuwa na quarrel tena. Beersheba pia inaweza kumaanisha peace and God's blessing. Peace and God blessing. Ningependa tukaweze kusimama kwa miguu zetu. Mara nyingi huwa natamani kumaliza, lakini nasikia kwamba nikaweze kuachia pale. Bwana Yesu asifiwe. Inua, simama na ukaweze kuinua mikono zako juu. Yalipofika masaa ya Mungu kuweza kukomboa Israeli, hakuna yeyote ambayo kwamba anaweza kupinga. Kuna wimbo sijui kuimba sana, lakini wa Angela Chibalonza natamani tukaweza kuimba. Nitamlipa nini Bwana wangu Yesu kwa mema yote amenitendea. Haleluya. Kuna yule ambaye anajua kuimba hiyo vizuri? Haleluya. Ameniokoa, amenitendea, ameniahidi uzima wa milele. Praise the Lord. Bwana Mungu amekuahidi. Kuna kitu ambacho Mungu amekuahidi. Nasema kwamba wewe ambaye kwamba umeokoka, kuna kitu ambacho Mungu amekuahidi. Taka nikaweze kuambia mtu kwamba usikate tamaa. Usikate tamaa kwa ile mateso ambayo kwamba umepitia.
Inaitwa the second time. Tuko kwa mwezi wa pili. Januari ilikuwa ngumu kwako, maana ilikuwa mwezi wa kwanza. Haleluya. Musa alikuwa Misri ile mara ya kwanza, lakini mambo hayakuwa mazuri, lakini Mungu akaweza kumtuma the second time. Hii second time mambo yaliweza kubadilika, mambo yaliweza kubadilika, na ni lazima kwamba ikaweze kueleweka. Hallelujah. This time round Pharaoh must understand kwamba Mose sio wa kawaida, maana Musa ameshatahiriwa. Musa anaporudi kule Misri anarudi mtu wa tofauti. Yeye ni mtu ambaye kwamba ni tofauti. Zaburi 82 mstari wake ni wa 6. And lo, I said, you are God. Sasa Musa anarudi pale na nguvu na mamlaka ya Mungu, hawatamwangamiza. Wakicheza na Musa wao ndio watakufa, wakicheza na Musa watakutana na ghadhabu ya Bwana. Musa hautachezewa. Musa umerudi mara ya pili, lakini Mungu aliyesema kwamba ukaweze kurudi, ninakutuma mpendwa ndugu yangu, dada yangu, mahali ambapo kwamba kulikuwa na shida, iwe ni kule nyumbani, mahali ambapo ulikuwa umeogopa, iwe ni kule kazini, iwe ni kule kwa plote, Bwana anakutuma mara ingine ya pili kwamba hautaweza kushindwa. Kila ambacho kwamba ulikuwa umeogopa hakitaweza kuogopesha tena, ila tu kwamba ni hicho kitakacho kukuogopa wewe. Rabashentalabazaya, tuinue mikono zetu juu. Rakababayantolobozakayantarabazayo. Fungua kinywa chako na ukaweze kwenda mbele za Bwana, ukaweze kumuita Bwana hata mchana wa leo, maana ni mwaminifu mpendwa. Inua imani yako na ukaweze kumuita Bwana. Ni mateso yepi ambayo kwamba umepitia leo hii? Kuna uwezekano kwamba wewe ni Musa, kuna uwezekano kwamba umetumwa ili kwamba ukaweze kuokoa, kuna uwezekano kwamba wewe ndio Israeli. Unapokuwa Israeli mpendwa, pasa sauti yako ukaweze kumuita Mungu, mwambie Bwana Mungu, ninakuhitaji. Ni nini hichi sasa na sana ambacho unataka Mungu akaweze kutenda na kutumana? Bwana Mungu ako na uwezo wa kuweza kutumana, wa kuweza kutumana. Anapotumana mpendwa, kunaenda kuwa na ushuhuda. Pasa sauti yako na ukaweze kumuita Mungu hata mchana wa leo. Rika baba yantarabazaya, hata mchana wa leo inawezekana kuwe na utofauti katika maisha yako, utofauti katika huduma, utofauti katika mipango zako, utofauti. Kuna mahali ambapo kwamba ukawa umeng'ang'ana, leo hii ukaweze kumjaribu huyo Mungu. Biblia inasema kwamba Musa akaenda, na hii si mara ya kwanza, lakini mara ya pili, mahali ambapo kwamba anaenda ni mahali ambapo kwamba anajua njia, ni ufahamu, anajua ile nyumba ya mfalme, anajua nyumba ya Farao. Kuna wengine ambao kwamba anawatambua. Sasa anarudi mara nyingine, huyo Musa ambayo kwamba ni stubborn, wanamuita stubborn, lakini anaporudi ako na ujumbe, amekuwa equipped, maana ametairiwa, amekuja na ujumbe, maana ni wakati wa Mungu. Wapendwa, inapofika wakati wa Mungu, hata mwanadamu akaweze kupinga hawezi, as long as you are in line with the Lord. Ni lazima kikaweze kueleweka, ni lazima kwamba njia ikaweze kufunguka. When the favor of God is upon your life, my brother and my sister, hata mwanadamu akisimama kwa ajili ya kupinga, ni yeye jiwe la pembeni, hilo jiwe kubwa ambalo kwamba litamponda ponda na kuweza kutengeneza njia. Kila kizuizi kinaweza kuondolewa, ni kwa sababu ya majira ya Bwana. Mwite Bwana mchana wa leo. Laboshentalabazayo. Ni utumwa gani ambao kwamba umekuwa ndani? Mwite Bwana mchana wa leo. I'm almost through. Mwite Bwana mchana wa leo, mwite Bwana mchana wa leo. Wengine wako katika ile utumwa wa madeni, wengine wako katika utumwa wapati kazi iliyo nzuri, wengine wakifanya kazi kulipwa ni shida. Mwezi wa kwanza wanalipwa, ikifika wa pili kuna usumbufu. Bwana Mungu ako na uwezo kwa ajili ya kutekeleza na kutenda kazi katika maisha yako. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Bwana. Lika baba yantorobo. Kwa sababu ya wakati.
Wewe ambaye uko hapa unahitaji maombi, kuna slavery fulani ambao kwamba unataka Mungu akaweze kutoa ndani, unaweza kusonga mbele. Labda pengine wewe pia ndanini mwako you feel like you are like Moses, lakini unataka Mungu akaweze kukutuma, the Lord to equip you with power and authority, kwamba unapoenda kufanya kitu fulani, number one, ukapate favor, number two, ukapate kitu ambacho kinaitwa restoration, number three, ukaweze kuwa na tumaini ambao kwamba matumaini yalikuwa amekufa. Unaweza kusonga mbele tukaweze kuomba na wewe hata mchana wa leo. Ni mwaminifu, ako na uwezo mpendwa. Anza kuchukua nafasi ukaweze kusonga mbele kwa dakika chache, niwe nimemalizana. Rika baba yantolobozaya, ulitarajia kuhusu mambo ya kazi iliyo nzuri kwa ajili ya mshahara fulani. Kumekuwa na ahadi mara nyingi, lakini hizo ahadi it does not bear fruit. You can come, we pray together. Umekuwa ukitumainia kitu fulani, lakini ni kama kimechelewa. Nataka nikwambie kwamba delay is not denial, my brother and my sister. Just trust the Lord, have faith because he is God. Ni mwaminifu. Yakobo alilia, anahitaji msaada, hapendi ile maisha anaishi katika nchi ya utumwa, naye Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi akaweza kusikia. Baada ya kuweza kusikia, alimtuma Musa. Musa wanamjua, lakini katika hali ya kumjua hawajui kwamba sasa amekuja na power and authority. Hata leo hii nakuombea kwamba Bwana Mungu ako na uwezo wa kuachilia power ndani mwako. Wewe Jacqueline ambaye kwamba watu wamekuzoea, wakati ambapo Mungu anasema ninakutuma, hauko Jacqueline wa kawaida, hauko Joseph wa kawaida, hauko Moses wa kawaida, lakini wewe ni Moses ba kwamba Mungu amewekelea mkono. Watu wasicheze na wewe, wakicheza na wewe wanacheza na Mungu. Mwamini Bwana tunapoenda kuomba. Wewe uliye hapa mbele unaweza kuinua mikono zako juu, mwambie Bwana ni asante, ni kwa sababu ya kunikumbuka. Ni asante Bwana kwa sababu umeniona. Wakati injili inakuja na inakuja kwa sababu ya hali yako, jua kwamba Mungu amekukumbuka, ukaweze kuichukulia serious. Unapoichukulia serious, naye Mungu ataweza kudhihirika na utakuwa na suluhisho na jawabu katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Inua tu mikono zako juu, rudia maombi, sema: Bwana Yesu Kristo, mchana wa leo ninakuhitaji maisha yangu, nakuhitaji maishani mwangu. Remember me, remember me, remember my life, remember my circumstances. Usiniwache Bwana, maana nakuhitaji. Ainueni mikono zenu juu. Laba shanta laba za soft strings la kabayanta za. Mwamini tu Mungu ninapoenda kuomba nawe. Je, ni kitu gani ambacho chaweza kumshinda Mungu? Lord, may you have your way. Release your healing kwa babake, apokee uponyaji hata maisha yake ambayo kwamba ni mateso. Ninapomwekelea mkono Baba, nami nakuita Baba ukaweze kumwekelea mkono wako, mkono wa ukombozi, mkono wa kuweza kumkumbuka. Ulikumbuka Israeli Baba, ukaweze kumkumbuka Baba kwa suluhisho, kwa sababu wewe ni Mungu. Matusi ambao kwamba ametukanwa na kudharauliwa, Jehova, badilisha historia yake katika jina la Yesu. Ni asante Baba kwa wema na ukuu wako Baba kwa ajili ya maisha yake Baba. Remember him, O King of Glory, in Jesus' name. Lord, I thank you and exalt your name, God Father. Remember him, O Jehovah Father. Ulikumbuka Waisraeli Bwana Baba, ukawatoa Baba Mfalme kutoka katika land of captivity and slavery. Remember him, O God of Father, however much any kind of need, O God Almighty Father. You are the solution, O God Almighty Father. And we want to thank you. Let there be testimony in Jesus' name.
Lekabayantorobozaka rikababayantolobozaya. Ninasafiri kwa jamii uliozaliwa ndani. Roho Bwana anasema kwamba kazi niliyoanza bado ninaendelea. Ninaona kifagio ambacho kwamba kinatumika kwa ajili ya kufagia. Kuna laana na madhabahu za kiukoo zinashughulikiwa. Kuna takataka inawekwa pamoja na kuna kiberiti kinachoakishwa kinachoma hiyo takataka. Thank you Jesus. Likoshentalabazikia likababayantolobozaya. Walisema ni jamii ya kung'ang'ana, hakuna ndoa, hakuna kufanikiwa, hali ya kung'ang'ana, hakuna kitu kizuri katika hii jamii. Ninabadilisha katika jina la Yesu. Naingia katika hilo boma kama Musa. Ninatangaza whatever Pharaoh alishikilia akaachilia sasa in the name of Jesus. Yes Lord, Pharaoh achilia wealth, Pharaoh achilia health, health and wealth. Pharaoh achilia sasa, achilia sasa. This is a point of contact. Aha, kuna kazi inatendeka, ndio ndio ndio. Lakabayantoroboza Chenta laboza, chenta laboza, chenta laboza, chenta laboza, chenta laboza. Naona kuna dada fulani, kuna roho ya mauti ilikuwa imeandaliwa sana kwa ajili ya maisha yake, haingepita mwezi wa 4. Anakombolewa sasa, anakombolewa sasa in the name of Jesus, in the name of Jesus. There is a kind of glory inaachiliwa katika hii jamii. Ndio ndio ndio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ndio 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 ndio. In the name of Jesus. Favor in Jesus' name. Favor in Jesus' name. Leposhe kalabazaka yantoroboza. Rika baba yantoloboza. Have your way, Jehovah God, and remember her. Remember them, O Jehovah, King of glory. Let there be a solution in Jesus' name. Mighty Father, I call upon your name. Rise with divine greatness and your power. Lika baba yantolobozaya. Father, through her, Jehovah God, ninasafiri Baba Mfalme kwa hii jamii. Lika baba yantorobozaya. Baba Mfalme, kilichopangwa ifike mahali mtoto mdogo tu kugonjeka kwa muda ulio mfupi alafu afe, hiyo roho ninaikataa. Nakataa every premature death in the name of Jesus Christ of Nazareth. Misukumo na roho za nyuki kutumwa kwa hii jamii na mambo ya radi ninakanusha Baba. Set them free, Jehovah Lord. Have your way in this family in the name of Jesus. Lekabayanto lobozaya, rikababayanto shentalabazaya, in the name of Jesus. Have your way, Jehovah God, in her life, oh Jehovah, King of glory. Lord, I thank you and exalt your name because you are great and mighty. Remember her, Jehovah, King of glory. You have a good plan of God in her life. Rise with the divine greatness and your power in the name of Jesus. I speak the divine peace. Na kapokee hiyo amani, amani inayotoka kwako Baba, katika jina la Yesu. Baba, nafungulisha kazi kwa mikono ya huyo ndogo Baba. Pingamizi zote Baba ukaweze kuondoa, miinuko zote za kila namna ukaweze kuvunja. Bwana majeshi, achilia nuru yako Baba ndanini mwake, kwamba akaweze kuona na hata ushindi wako Baba na mahitaji yake Baba, in the name of Jesus. Lord, I thank you and exalt your name of God because you're great and mighty, Jehovah Lord. Release your divine touch, your divine operation of God in her life, oh Jehovah Father. Every kind of captivity, Baba ukaweze kuvunja Baba, dhirika Baba kwa njia ya kiajabu, na ukaweze kwa suluhisho katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Inua mikono zako juu. Father, in Jesus' name, thank you for today. Thank you for this brother. Thank you for this sister, Jehovah Lord. Twakushukuru Baba Mfalme, maana Baba unatoa mtu from captivity, unatoa mtu from any kind of bondage in Jesus' name. May you set your people free from sicknesses of God, family altars, family tree, every evil powers, kila madhabahu, kila misingi that is controlling them, oh Jehovah God. Baba, ikaweze kuachilia Bwana, whatever the enemy has swallowed, oh God, let it be vomited back to them in the name of Jesus. Wakapokea hizo kazi, divine connection, connecting them, oh God, to great men and women in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba, achilia ulinzi, utukuzwe Bwana majeshi, vipawa na karama. Baba, unafungua kwa ukuu na wema wako Baba, ninanena Baba urejesho unaotoka kwako in Jesus name. Amen. Shangilia Bwana Yesu Kristo kwa makofi. Mungu akaweze kuwabariki sana. Karibu.
Amen. Naamini kwamba umebarikiwa kwa wageni wetu. Kama muda ungalipo, tunaweza kuonana kwa dakika kama 5 hivi before mkaweze kuondoka. Mikutano mingine ambayo ilitangazwa tunaweza kukutana kwa haraka na itakuwa ni vizuri. Tulisema ni vikundi, kwa hivyo I want to be specific.